Hamjamboni wasikilizaji wangu, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa siku hii njema, tunamshukuru Mungu. Siku ya Mother's Day, akina mama wote, happy Mother's Day. Bwana wabariki kwa kazi njema mnayofanya. Siku hii tunataka kuangazia swala nani mwenye nguvu baina ya shetani na Mungu. Nguvu zina nani? Kuna ufalme mara mbili, ufalme wa giza ambao unaongozwa na shetani na ufalme wa Mungu ama ufalme wa mwangaza ambao unaongozwa naye Mwenyezi Mungu. Ufalme wa mwangaza, ufalme wa Mungu unadhihirika kwa unyenyekevu na kwa kujitolea kwingi na kwa upendo. Na ufalme wa giza unaonekana ukiwa ufalme wa giza hujidhihirisha kwa majivuno na chuki nyingi. Ufalme wa giza huleta uoga. Kuna udanganyifu mwingi katika ufalme wa giza na hatima yake huwa ni kifo. Ufalme wa mwangaza wake Mwenyezi Mungu ni ufalme wa upendo unaoongozwa na ukweli, na hatima ya ufalme huu ni maisha ya milele. Kiongozi wa ufalme wa giza ni kiumbe kilichoumbwa na Mungu, lakini majivuno na kiburi kikafanya akasukumwa kutoka uweponi wake Mwenyezi Mungu. Mashindano baina ya Mungu na shetani hayajaanza leo, yalianza kitambo. Hebu tusome Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7 hadi 9. Ufunuo sura ile ya 12 aya ya 7. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Tumeona kwamba mharibifu huyu Shetani alitupwa na malaika wake. Ako na malaika na wafuasi ambao anawatumia kwa udanganyifu. Biblia imetuambia kwamba yeye ndiye audanganyaye ulimwengu, adanganyaye dunia. Alitupwa kutoka mbinguni. Kwa hivyo vita baina ya shetani na Mungu havijaanza sasa. Malaika zake na wafuasi wanaweza kuwa hata viongozi serikalini. Katika viongozi serikali mbalimbali kunaweza kuwa wale ambao ni wafuasi wa Mungu walio kweli, lakini pia kuna wale ambao ni wafuasi wa Ibilisi ambao kazi yao ni uharibifu na udanganyifu. Ezekieli sura ya 28 aya ya 16. Biblia inasema, kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza. Ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Aya ya 17. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Aya ya 18.
Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao. Wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustaajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwepo tena hata milele. Mungu alitangaza mpango wa ushindi dhidi ya Ibilisi Shetani, na akaanza mpango huo, ndipo akamleta mwana awe wa pekee kwa upendo wake, akamleta Yesu Kristo ili aje apigane vita hivi na kumshinda Ibilisi, na hivyo ndivyo kulifanyika. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 3 aya ya 8, Biblia inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yohana sura ya 3 aya ya 31, Biblia inasema, yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Yesu alipokuja, alikuja akiwa amejaa nguvu zote za kuharibu kazi ya shetani. Alikuwa amepewa mamlaka na babaye Mungu wetu, nguvu zote na mamlaka yote ya kuharibu kazi ya shetani. Yeye mwenyewe anayasema haya katika Mathayo 28:18 hadi 20. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mamlaka yote yalipewa Yesu. Mathayo sura ya 11 aya ya 27, Biblia inasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Waraka wa kwanza wa Petero aya ya 3, sura ya 3 aya ya 22. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Mamlaka yote yalipewa Yesu, na Yesu mwenyewe akaja na akaiharibu kazi ya shetani, akapigana vita hadi kifo, akamshinda shetani, akasema msalabani, imekwisha, vita vimemalizika. Kwa hivyo ushindi uko mkononi mwa Yesu, na yeye mwenyewe ako nasi, ametuahidi kwamba atakuwa nasi mpaka mwisho wa dahari. Kwa hivyo tusitishike. Vita hii si vigeni, Bwana anavijua, lakini ushindi uko upande wetu. Biblia inatuambia sisi ni zaidi ya washindi. Tujipe moyo na tujenge imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, kwake Yesu Kristo. Tuweke imani yetu kwake Yesu Kristo na kwa kazi aliyofanya. Tukiamini hilo, ushindi uko upande wetu, hata ushindi wa magonjwa ya aina yoyote. Yesu ametushindania. Tujipe nguvu.
Shida na vita tunavyoona ni vya muda tu, visitufanye imani yetu kudidimia, bali moto wa imani yetu ukaendelee kuwaka, tukimtazamia Yesu na tukingojea ushindi wake, maana vita hivi ni vya muda tu. Bwana wabariki mnapoweka imani yenu, tunapoendelea kuweka imani yetu sisi wote katika Yesu Bwana wetu, na ushindi unakuja, ushindi mkuu. Mbarikiwe. Tuombe. Bwana, nakushukuru kwa wasikilizaji wangu. Naomba Bwana ukatusaidie imani yetu ikaendelee kujengeka, hata tunayoona yametuzingira, ambayo kusudi ni kututia uoga na kwa njia ya udanganyifu kututia katika hali ya mashaka. Lakini tumeamini kuweka imani yetu kwako. Nawe Bwana, kwa sababu umetuahidi ushindi mkuu na maisha teletele, uzima wa milele, sisi tunaendelea kuweka imani yetu kwako. Na waombea wasikilizaji kila mmoja, yule ambaye imani yake imedidimia, Bwana kamguze na mkono wako wa uponyaji. Kamuinue kila mmoja, yule ambaye ako chini, Bwana kawainue. Wape wale ambao wana mahitaji mbalimbali, kutana nayo. Kila mmoja mpe ushuhuda mpya, wimbo mpya wa ushindi. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki na watende mema, mkatembee kwa ushindi wake uliye mkuu. Amen.